Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania yame Konki Master.
Usisahau kusubscribe, utakutana na vitu vingi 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 vizuri na utafurahia PTV Tanzania. Mungu na akubariki.
Ndugu zangu waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Kristo. Majina yangu naitwa mchungaji wa mitume, manabii na maaskofu Tanzania, Komando Mashimo. Ukipenda niite nabii wa taifa. Mungu alinipa ujumbe kwa ajili ya kumbariki Wema Sepetu. Nilipochukua hatua ya kumtafuta Wema Sepetu ili niweze kumbariki, miezi 6 hii ikawa ni kicheko juu ya maisha yake. Mungu akaniambia kuna nafsi ina machozi, hivyo unatakiwa kwanza ukamuonye Wema Sepetu. Kwa watu ambao mjui, mimi ndiye mbeba maono ya mabadiliko ya maisha ya Wema Sepetu. Mimi tumefanya mikesha kumwombea, kumpigania kwenye maombi, Mungu amsaidie, Mungu ampiganie, na Mungu akaonekana. Kwa sababu hiyo misukosuko yote ambayo Wema aliipata, mimi ndiye niliyesawazisha na kuimaliza. Hata juzi alipokuwa amefungiwa na bodi ya filamu, mimi ndiye nilienda kupiga magoti bodi ya filamu na katibu pale Mama Fisona watu wake, nikamwombea msamaha Wema Sepetu. Wema hakumaliza masharti ambayo alipewa na watu gani na bodi ya filamu kwa ajili ya makosa yake. Wema hakumaliza, alifanya kwa asilimia 75, lakini zingine zote zikapangwa kumkosesha, afungiwe na yale mashindano ya tuzo apoteze. Ulikuwa ni mpango. Lakini baada ya Mungu kunituma kwamba nenda kasimame ukampiganie na kumsaidia mtumishi wangu, ndio nikaenda kumsaidia Wema Sepetu. Wala sikumwambia, lakini bodi ya filamu ndio nilienda kapiga magoti mimi, nikalilia bodi ya filamu mimi, wakanisikiliza mimi, nikawahakikishia kwamba Wema ameshabadilika, maana Mungu amenishuhudia, amenionyesha kwamba Wema ameshabadilika. Na hata siku ambapo bodi ya filamu wamemwita ile tarehe 11 ile Jumatatu kwamba waweze kufungua kifungo chake, waliniambia niwepo, lakini nikasema hapana, sitaki aelewe hilo. Ila nilifanya na mimi nilienda na Wema nikampigania. Nimeanzia huku ili muone kwamba Wema yuko chini ya usimamizi wangu wa kiroho. Umeelewa? Vita alivyo navyo ni vita vikubwa. Ndio Mungu amenipa mbinu na njia za kumsaidia, kumpigania na kumtetea Wema Sepetu. Sasa kwa sababu hiyo sasa Wema amefanya dhambi. Wema amefanya dhambi kubwa sana. Dhambi asipotubu Wema itakuwa ni laana maishani mwake na itokaa ifutike. Mungu alivyonipa ufunuo wa dhambi hii ambayo Wema Sepetu ameifanya, umeelewa vizuri? Ambao Wema Sepetu ameifanya, nilichukua hatua kumtafuta Wema. Wema nimempigia simu, simu hapokei.
Juzi ndo alinibipu. Juzi kwa namba ya Voda ndio ilikuja miss call kwa namba yake ya Voda. Lakini nilivyompigia hakupokea tena simu. Na ujumbe huu wa kinabii angefungua moyo wake tu, au angenipigia simu, mchungaji, nisikia na ujumbe wangu, mtumishi wa Mungu, kuna kitu gani? Na kusikiliza. Ningeishia pale pale. Watu wanadharau, wana viburi, hawataki kujua. Huu ni mwezi wa Ramadhani. Tukisema mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba, si ndio wapendwa? Ni mwezi wa nini? Ni mwezi wa toba. Sasa Wema Sepetu amefunga nini? Huu mwezi hauna thawabu yoyote kwa Wema Sepetu kwa sababu ametenda dhambi. Ametenda nini? Ametenda dhambi. Kafanya dhambi gani Wema Sepetu? Mwezi mtukufu ni mwezi wa toba, ni mwezi wa baraka. Unapoingia kwenye mwezi wa mfungo wa Ramadhani, unatakiwa utubu, ujisafishe, na kama kwa mtu alikosea, umeelewa vizuri, au ulimkosea, umuombe msamaha, mtengeneze, kisha ufanyaje? Ufunge vizuri. Kwa sababu hiyo, dhambi ya Wema ni hii hapa. Nitanukuu andiko la kusimamia alilonipa Mungu, kisha sasa nikuonyeshe dhambi ya Wema aliyoifanya. Nitamtafuna asipotubu. Methali, kitabu cha Methali sura ya 23 ule mstari wa 22 na wa 25, na wengine pia msikilize. Msikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Inunue kweli wala usiuze. Naam, hekima na mafundisho na ufahamu. Baba yake mwenye haki atashangilia, naye amzaye mtoto mwenye hekima atamfurahia. Na wafurahi baba yako na mama yako, na afurahi aliyekuzaa. Mungu alivyonipa ujumbe wa kwenda kumbariki Wema Sepetu, Mungu akaniletea picha ya mama yake. Picha nani? Ya mama yake. Mama yake Wema akiwa analia machozi. Akiwa anafanyaje? Analia machozi. Moyo wa mama yake unalia machozi. Kwa nini? Wema sasa hamtii mama yake. Wema amemdharau mama yake. Wema Sepetu anamtabisha mama yake. Na ndio maana nasema kwamba Wema amefanya dhambi. Kutoka 20:12 nasema kwamba mheshimu baba na mama yako ili upate heri na miaka mingi duniani. Baadaye kamuuliza Mungu, nini maana yake? Mungu akasema mwangalie mama huyu. Mama huyu, mamake Wema, kiubinadamu tu ni mama wa kupongezwa, kwa sababu ni jemedari, ni mpambanaji. Wema akipata matatizo, mama yuko pale. Wema akipata janga lolote, mama yuko pale. Lakini leo Wema hana mahusiano na mama yake, hampendi mama yake. Sasa kipindi cha nyuma nilisikia maneno mbalimbali kwamba Wema mamake anamwambia achana marafiki hawa, achana marafiki hawa, lakini akapuuzia. Mimi sikusikia mantiki. Kumbe jambo hilo nalo pia mamake inamuumiza. Baada sasa Mungu kulileta kwangu kama maono. Ndugu zangu wa Tanzania, niwaambie wa Tanzania hivi, Wema amemtenda dhambi mama yake, hamheshimu mama yake. Ndio maana hata mfungo wa Ramadhani huu hauna thawabu kwa Wema Sepetu, kwa sababu amemdharau mama yake.
Tuongee ukweli. Mama amepigana vita vya Wema. Amepigana yule mama. Hakuna mwanamke aliyempigania mtoto wake kama mama Wema. Mama ametukanwa matusi yule. Mama amedharauliwa yule kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Wema. Leo Wema anashindwa kumfurahisha mama yake, kumsikiliza mama yake, hata kumsalimia. Nimeona katika maono kabisa Wema hata salamu na mama yake hana. Hana salamu na mama yake. Wema hata salamu kumsalimia mama yake mzazi nao. Hilo nimeliona katika ulimwengu wa roho. Wema simama kanusha. Ndugu zangu, ni jambo baya. Na hii ndio faida. Mtumishi wa Mungu akikuita, anakuambia na ujumbe wa kimungu, kamsikilize. Ni Mtanzania yupi leo asiyejua, au dunia ipi leo isiyojua kwamba yule mama anampenda mama mtoto wake? Mama amelia na Wema kila kona. Amelia na Wema kila kona. Amelia na Wema kila kona. Wema anapata majanga, yule mama anabeba mikoba anavaa, sababu ni mama anajua uchungu. Lakini Wema hamsikilizi mama yake. Nami nimwambie Wema, katika dhambi kama kujichanganya, ujichanganye kwa mama yako, kumdharau mama yako. Alafu niangalizie dunia inapokuchapa. Dunia inakuchapa, inakubandika kama chapati na kukaange na kuchemsha chemsha, baadaye unakaa kama kaukau, kisha unavunjika vunjika. Hakuna laana mbaya kama kumdharau mama yako mzazi. Mama aliyekuweka tumboni miezi 9, tumbo ambalo halina dirisha, tumbo ambalo halina mlango, tumbo ambalo yani halina hata tundu tu ya kuchungulia. Umezaliwa, umekuwa, leo mama yako unamtupa. Katika matatizo mama yako amekusaidia, amekupigania, analia na wewe, anakutetea usiku, mchana, jua ni lake, kila kitu ni chake. Lakini leo unashindwa kumsikiza mama yako. Biblia inasema kwamba umfurahishe aliyekuzaa. Kwa lazima mtu uelewe. Mimi ni waombe. Mimi ni mtumishi wa Mungu, na mimi nikiona kweli naona, nina macho ya rohoni. Umeelewa? Ninaposema kwamba Mungu amenifanya kuwa nabii wa taifa la Tanzania, mchungaji wa taifa, Mungu anajua ndani yangu kuna kitu. Na ukiangalia mtandao katika wachungaji wanaotukanwa, mimi ndo namba 1. Ndio niliyobeba matusi ya kutosha. Kila tusi ni la kwangu. Kwa nini? Siku zote nabii wa kweli hapati kibali kwao. Ila akiwakuta wenye 18 matatizo ndo mtamjua huyu mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari,
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania yame Konki Master.
Usisahau kusubscribe, utakutana na vitu vingi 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 vizuri na utafurahia PTV Tanzania. Mungu na akubariki.